Hautakaa ndani ya kampani. Mungu atuhurumie. Sauti ikawa inaniambia kwamba watu tusichukulie kazi ya Mungu kama vile mazoea, ya kwamba nitaenda tu kwa kupenda kwako. Mungu anasema usitake Mungu atembee kama vile wewe unavyotaka wewe, bali acha wewe utembee kama vile Mungu anavyopenda. Bwana Yesu aturumie sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kadumu ndani ya kampani huko na saini kila siku nyuma. Hakuna. Hakuna, iwezekani. Na kwenye kazi ya Mungu kila mara tunafika nyuma, nitaenda tu. Saa ni saa, nitaenda tu. Nikawa na hapo hapo nikaanza kujiandaa kwa uharaka, nikasema Mungu nihurumie. Mungu nihurumie. Nikaanza kujiandaa kwa haraka nifike hapa. Nikaanza tafuta usafiri. Na kweli kufika hapa nikakuta wimbo wa msamaha ukapita, niko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusichukulie kazi ya Mungu kama vile mzaa. Kama vile tunavyokuwa na bidii kwenye company, hatusaini nyuma. Na hapa hapa kwenye kazi ya Mungu lazima tuhakikishe tunasaini mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisaini nyuma kwenye company, tayari unapunguziwa nini? Yale madakika na zile pesa utazipata. Na hapa hapa kwenye kazi ya Mungu kuna vitu ambavyo viko natupungukia pale ambapo tunaposaini nyuma kazi ya Mungu. Bwana Yesu aturumie sana.
Amena.
Asante sana. Naomba tuende kwenye neno letu la leo. Kichwa cha neno kinasema ya kwamba mazingira yanayohitaji nuru ya Bwana. Mazingira yanayohitaji nuru ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi tunaposema neno nuru, kinyume chake ni nini? Niko nawauliza.
Aha.
Ninaposema ya kwamba neno nuru kinyume chake ni nini?
Ni giza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinyume cha nuru ni giza. Na siku zote hivi kuna waka jua, unaweza ukawasha taa? Haiwezekani. Lakini tunawasha taa endapo tunaona giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinyume cha nuru ni giza. Na leo tunahitaji tuone mazingira yanayohitaji nuru ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vipengele vingi na kuna mazingira mengi ambayo Mungu ametuagiza, ambayo Mungu anataka tutembelee, ambayo Mungu anataka tuitembelee ili nuru yake izidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 14 mpaka 16. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mathayo 5:14, aliye tayari anaweza akatusomea 14 mpaka 16.
Mathayo 5:14, 14 mpaka 16. Ninasoma katika kitabu cha maandiko matakatifu, Mathayo mtakatifu 5:14 mpaka 16. Maandiko yanasema hivi: ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya milima. 15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. 16. Vivyo hivyo nuru kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba nirudilie tena. Inasema hivi: ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo ya waangaza wote waliomo nyumbani. 16 na mwisho nasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Bwana wenu aliye mbinguni. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ilikuwa ni sala ya mwisho ambayo hapa ni maneno ya Mungu ambayo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake. Yesu anaanza kuambia wanafunzi, anaanza kuambia ya kwamba jinsi gani wao walivyo, kwa sababu waliamua kumfuata, wakaacha kila kitu. Yesu akaanza kuwafundisha, akaanza kuwaambia ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema ya kwamba katika mstari wa 18 ya kwamba siku zote taa haiwashwi ili iwekwe chini ya kitanda. Haleluya.
Amen.
Taa haiwashwi iwekwe chini ya kitanda. Hivi tukiwasha taa tuweke chini ya kitanda, mwangaza utaonekana? Haiwezekani. Lakini taa tunaiwasha, tunaiweka juu ili ndani mkiwa giza nuru iweze kuangaza mahali pote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kwamba nyinyi ni nuru. Akawa anatoa mfano hapo ya kusema ya kwamba hata siku zote haiwezi ikawashi uweke chini ya kitanda, na ya kwamba nyinyi tayari mmeshanifuata mimi Kristo, nyinyi tayari ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo kila yeyote atakayewaona lazima wajue ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni wanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa anawaambia hivyo ya kwamba nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo akawa anawaambia jinsi gani watakavyosimama mahali popote watakapoenda, watu wawashuhudie ya kusema hakika hawa ni wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunaenda kuangalia katika kitabu cha Yohana 17:14. Yohana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana 17:14 mpaka 16. Yohana 17:14 mpaka 16 nasema hivi: mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hapa ni kipindi sala ya mwisho ya Yesu. Ameshaona mateso yanakaribia, ameshaona jinsi gani atakavyokwenda kusulubiwa. Anaanza kuomba sala, anamuomba Baba. Ukianza kule kwenye mstari wa juu, anasema ya kwamba Baba, naja kwako na wale wote ulionipa nimewalinda, sikumpoteza hata mmoja wao isipokuwa yule mwana wa kuasi, naye amekuwa wa kuasi kwa sababu litimie lile neno ambalo limeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anasema ya kwamba mimi siombi uwaondoe katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuangalia kwanza ulimwengu ni nini. Jina la Bwana libarikiwe. Ulimwengu ni nini? Kwa ufahamu wako jinsi unavyojua ulimwengu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu ni nini? Ulimwengu ni jumla ya watu ambao wao wako katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu ni watu ambao wako katika dhambi. Yesu akawa anasema ya kwamba nimeondoka, nimetoka ulimwenguni, lakini siombi uwaondoe katika ulimwengu ule, lakini uwalinde. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu akawa anamaanisha ya kwamba yeye tayari alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Jinsi maandiko matakatifu yanavyosema, yeye alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Na alipoondoka yeye akawachia wanafunzi agizo. Akawachia wanafunzi agizo ya kwamba mimi naondoka, lakini nyinyi mmebaki pahali yangu. Kwa hiyo enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa anasema ya kwamba mimi sio tena wa ulimwengu. Akasema Baba, na uwalinde wale, kwa sababu nimewaacha katika ulimwengu. Nimewaacha katika ulimwengu, siombi uwaondoe. Kwa nini Mungu atuache katika ulimwengu huu? Wanafunzi tayari walikuwa wameshampokea Yesu. Kwa nini asingeenda nao? Lakini aliwaacha. Kwa sababu gani? Bado wapo watu walio katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kuangalia mazingira ambayo yanahitaji nuru ya Bwana. Wewe tayari ni nuru ya Bwana. Na Yesu akasema ya kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Enendeni ulimwenguni. Kwa hiyo Mungu Yesu alivyosema ya kwamba nawaacha katika ulimwengu, akawa anamaanisha ya kwamba tunabaki pamoja na wenye dhambi, ni lazima sisi tuwaangaze wenye dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sisi tumebaki na wachawi, ni lazima tuangaze ili walio katika giza ya uchawi watoke, tuwavute waje kwa nuru ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba siombi uwaondoe katika ulimwengu. Yesu akatuacha, akasema tayari sisi. Wewe ujue ya kwamba unapomwamini Kristo, unapomwamini tu, ni lazima na wewe umepewa agizo ya kwenda kumwaminisha mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utakuta mtu tayari umeshakuwa katika kazi ya Mungu, uko Mkristo, lakini hata katika familia yako hawajui kitu ambacho uko nacho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakutambui. Ni kwa sababu gani? Inawezekana tabia zako ulizo nazo, inawezekana matendo ulio nayo. Watu watakuletea shida au hitaji endapo pale watakuona ya kwamba nuru yako, nuru ya Kristo inang'aa ndani yako, hapo watakujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli kuna watu ambao tunaishi nao, haijalishi ndugu ambao tunaishi nao nyumba moja, lakini kuna ndugu wengine sehemu mbalimbali, watoto wa wajomba, wa washangazi. Je, wameshatambua ya kwamba wewe ni nuru? Wameshatambua ya kwamba wewe ni taa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanajivunja tamaa wao wenyewe, wakiletewa shida anasema kwamba mimi sitaweza. Mungu aturumie sana. Sasa kama hutaweza, jua ya kwamba yule aliyekuita kwa jina lake ndiye anayekuwezesha.
Anayekuwezesha.
Hauwezi ukaweza jambo lolote kwako binafsi, hauwezi ukaweza. Wala ukitumia akili yako ya kusema kwamba ujiendeshe jinsi unavyotaka, hautaweza. Lakini unaposema kwamba tayari mimi namwamini Kristo, kwa nini sasa nisiangaze kwa wengine ili wao na wenyewe waweze kupokea neno na wenyewe wapate nuru? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima taa tuwezi tukawasha tuweke ndani chini ya kitanda. Na wewe tayari umeshampokea Kristo, hauwezi ukajificha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi ukajificha. Umeanza kazi ya Mungu ukiwa mtoto mdogo, jitokeze. Bwana asifiwe. Ikiwa ni ndani ya familia, lazima wajue hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Kupitia misemo yako wajue hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Kupitia mienendo yako lazima wajue kwamba ni mtumishi wa Mungu. Inawezekana hawakuamini kwa sababu gani? Ya tabia zako ulizo nazo ndani ya familia, kwenye majirani. Tukisema sehemu ya kuchambana, na wewe upo. Saa ngapi wale watu utawavuta ili waje kwenye nuru? Tukienda huko kwenye makampani, sehemu ambayo watu wanakaa wanasengenyana, wale si wako katika ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale wao wapo katika ulimwengu, wanakaa wanaanza kujaji huyu, wanamjaji huyu. Na wewe mtumishi wa Mungu, na wewe unaingia hapo hapo. Haijalishi ya kwamba umevaa kanzu ndio utumishi, hapana. Unayemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo unasikia watu wanakaa kwenye vikao vichafu, unaweza ukajitenga. Na kama huwezi ukajitenga, unaweza ukaingiza mada za kuwashauri na kuwaonya, waseme hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja unaanza kuwashauriana na kusema hapana, acheni hivyo. Kama alikwenda hivi, inawezekana amekosea, lakini ipo siku naye Mungu atamrudilia, atasimama. Lakini wanapoanza kusema na wewe unaingiza njoo kazi yake, njoo hivyo. Saa ngapi kwanza watamtukuza Kristo aliye ndani yako?
Mm-mm.
Saa ngapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Tukisema hivyo hivyo, tuende kunjia ya wachawi na walozi. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Hapa tunakutanana, tunaonana kila mmoja hapa na nuru ya Kristo. Tunaonana hapa, si tuko sisi kwa sisi. Tuna wa ulimwengu hapa. Tuna wa ulimwengu eh?
Hapana, wako wote ni wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unajijua kwa ulimwengu unajitambua mwenyewe. Lakini mimi ninavyoona hapa katika macho, naona kila mmoja hapa ni wa Kristo.
Amen.
Haleluya. Yawezekana sasa njia zako wewe mwenyewe unazijua. Wewe mwenyewe utajukumu mwenyewe ya kusema ya kwamba mie kwa tabia zangu hapana. Mungu aturumie sana.
Huruma
Utakuta tuko hapa, tunatoka kama ni kanisani, kama ni ndani ya chumba cha maombi, tayari tunaimba, tunafurika, tunatoka. Lakini ikifika tena usiku, wewe ule ule na wachawi wengine tayari unaungana nao, tayari mnaanza panga vikao vya kumwangamiza mtu mwingine ili angamie katika maisha.
kwa jina la Yesu.
Saa ngapi wewe ni nuru? Bwana tusaidie sana. Saa ngapi wewe ni nuru? Kwa sababu gani? Kama bado unakuja kufanya kazi ya Mungu na bado unaenda kwenye vikao vya wachawi na walozi, bado uko katika ulimwengu, na ni ole kwako. Biblia inasema ya kwamba ole kwako, kwa sababu wewe unaijua kweli. Heri mtu yule ambaye hajui kweli, hajahesabiwa wala hajahesabiwa makosa. Lakini wewe ambaye unajua kweli, kila siku unaingia kanisani, acha uchawi, waki utenda tenda vivyo, kesho uko pale pale. Acha kutetana, waki utenda tenda vivyo, huku unafurika, tunakuona unaimba, lakini kwenye vikao vya masengenyo upo. Biblia inasema siku hiyo atawakana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba siku hiyo atawakana. Utasema ya kwamba Bwana, kwa jina lako niliimba, Bwana, kwa jina lako nilifanya miujiza, Bwana, kwa jina lako nilitabiri.
Atusaidie sana.
Amen. Na washarati wote.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kweli. Na washarati tunaimba kwaya. Tunaimba kwaya, tuko mabinti, haijalishi huko mama, kuna wengine wanasharatika hata ni wamama. Bwana Yesu aturumie sana. Wengine wanasharatika hata ni wamama. Wengine wanasharatika ni wabinti. Utakuta tunatoka hapa tunaimba vizuri, lakini kwenye kufika kule pembezoni kule mambo yanachafuka. Mambo yanachafuka, mambo hayakai sawa. Wewe ule unaenda, vijana mpaka wanasema ya kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani? Wao wenyewe kwanza wanakudharau. Siku atakuona uko kanisani unaruka, ewo ngibila kiba mtumishi. Wanaanza cheka. Mungu aturumie sana.
Usiwetano, usiwetano. Amen.
Wanaanza kucheka kwamba oso etanywa kweli. Hii olyaonge. Hivi umeangaza nini?
Hakuna ni
Bwana Yesu aturumie sana. Unaangaza nini?
unaficha taa chini ya meza.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba sisi ni nuru. Kila mmoja simame kwenye zamu yake. Akatupa agizo kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kuna watu ambao wako katika shida wanahitaji wewe uwasaidie. Kuna watu ambao wako katika matatizo wanahitaji wewe uwasaidie. Tayari wameshaona ya kwamba wewe unamvaa Kristo. Wanajua ya kwamba kupitia huyu nitapata uponyaji. Wanajua ya kwamba kupitia huyu nitapata uponyaji wa kiroho. Kupitia huyu nitapata uponyaji wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kule amevurugana na mwenzake, anajua kwamba nikikimbia kwa huyu atanipatia ushauri mzuri ili mimi na huyu tutengeneze.
Amen.
Lakini anapokuja kwako, anapokuambia shida yake kusema kwamba mimi na mtu fulani hatuelewani, naomba unisaidie kwa ushauri, asema hey, wewe mjui ule ndio kazi yake, aelewanaki na watu, umemshauria nini? Bwana Yesu aturumie sana. Unamshauria nini? Ya kwamba achana na ule, aelewanaki na watu, ndo kazi yake. Moja kwa moja anasema kwamba mimi nilienda kwa yule mtu, alijua aliye ndani yako anamuona Kristo. Usifikiri ya kwamba Paulo akasema ya kwamba si mimi tena ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Unapookoka tayari Kristo anakaa ndani yako. Sasa na mtu anapokuletea shida tayari anajua ya kwamba kupitia wewe nitapata uponyaji wa kiroho, kupitia wewe atanifariji. Lakini yeye ule ule anapokuja kukuletea shida tayari unaanza kumwambia, unaanza kumponda, ndio kazi yake ule. Tayari hauna nuru. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Walio katika giza, siku zote aliye katika giza anapotembea lazima atajikwaa kwa sababu hana nuru. Aliye katika giza atatapatapa, anaangalia nipite wapi, nipite wapi? Kwa sababu gani? Hana nuru. Walio katika dhambi wapo katika giza kuu. Ndipo maana Yesu akasema ya kwamba ametuacha sisi ulimwenguni ili tuende tukawangaze wale walio katika giza waje katika nuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ni lazima tuwatoe wale. Aliye katika giza haoni vizuri. Aliye katika giza kazi yake ni kwenda kwenye usharati. Aliye katika dhambi kazi yake ni kwenda kuanga. Aliye katika dhambi kazi yake ni kusengenya. Aliye katika dhambi kazi yake ni mambo machafu ya ulimwengu. Lakini wewe tayari umeshajitenga na ulimwengu. Wewe moja kwa moja ni lazima sasa kile kilicho ndani yako umwangazie ili avutwe aje kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengi wanahitaji msaada kupitia sisi. Wanahitaji msaada wa uponyaji. Anajua ya kwamba kupitia huyu nitapata msaada wa uponyaji. Haleluya.
Amen.
Kuko mazingira mengi mengi, walio katika giza ya dhambi na walio katika giza ya magonjwa. Haleluya. Walio katika giza ya magonjwa ni lazima sisi ambao tunamvaa Kristo, anapokuletea hitaji ni lazima ulifanyie kazi. Wanapokuletea hitaji ni lazima ulifanyie kazi. Lakini utakuta unaambiwa ya kwamba fanya kazi hii, unapuuzia. Moja kwa moja yule mtu akiangamia, mzigo uko juu ya kichwa cha Mungu. Aturumie sana. Moja kwa moja ule mzigo uko juu ya kichwa chako. Kwa sababu gani? Tayari wewe umechukua kazi ya Yesu. Yesu alipokuwa hapa chini ya jua akivaa mwili wa binadamu alifanya kila kazi. Haleluya. Alifanya kila kazi ya unabii, ya umitume, ya uinjilisti, ya ualimu, kila kazi alichukua. Haleluya. Kila kazi alichukua. Wagonjwa alimjia, aliwaponya. Wenye kiu ya njaa ya haki aliwalisha chakula cha uzima. Kila hitaji alilomletea alilifungua. Sasa wewe tayari unamvaa Kristo.
Kwa nini wanapokuletea hitaji usilifanyie kazi? Bwana Yesu aturumie sana. Jua ya kwamba haijalishi uko binti, haijalishi uko kijana, haijalishi uko mama, tayari unamvaa Kristo. Jua ya kwamba utakuja kuletewa mahitaji, utakuja kuletewa shida ya kusema ya kwamba ndugu yangu, nahitaji unisaidie katika shida hii. Kwa sababu gani? Ameona nuru ndani yako. Moja kwa moja muombee. Kama Mungu akikusukuma kwamba usimwombee kwa wakati huo, mwambie ndugu, nitakuombea wende, nitakuombea nyumbani. Usipuuzie wa ujumbe. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipuuzie, paza sauti. Vile unavyopaza sauti kwa kumwombea mtu mwingine, Mungu anakuongezea vingine vipaji ambavyo hukuwa navyo. Haleluya. Vipaji vinaongezeka kupitia huduma unazozitenda. Japo kwa mtu aweze kukuletea hitaji, lakini jua ya kwamba katika ulimwengu si wagonjwa wapo. Katika ulimwengu wenye mahitaji si wapo. Sasa haijalishi tu mpaka wakuletee hitaji, hapana. Jua ya kwamba Mungu, unapoingia katika zamu ya maombi, jua ya kwamba Mungu, wenye mahitaji wapo. Wagonjwa wapo hospitalini, wengine wamekata tamaa, hawajui waende wapi, wanaishiwa fedha. Mungu wangu naweka mikononi mwako Baba, uwaguse Baba, uwaponye watasa, Yesu uwaguse, wajawazito Yesu uwaguse. Kile kipindi uko na waombea, Mungu tayari kupitia yale maombi yako hatashusha uponyaji. Aliyekuwa katika kitanda cha hospitalini anashangaa, anaamka, anakuwa mzima.
Amen, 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 amen.
Usidharau huduma ulio nayo, usidharau kipaji ulicho nacho. Jua ya kwamba yale maombi unayoyaomba usiyadharau. Ikiwa unayaomba katika roho ya haki na kweli, usiyadharau. Moja kwa moja inapasua mbingu. Mungu anaangalia ya kwamba ni nani anayeomba, analia shida hii kwa ajili ya nani? Ya mtu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Moja kwa moja atatenda. Haleluya! Atatenda kupitia wewe. Nakumbuka Kristo alipokuwa akiingia katika mji wa Kana. Alipokuwa akiingia katika mji wa Kana, alienda katika lango la mji, katika mji wa Yerusalemu. Alipokuwa akiingia katika ule mji wa Yerusalemu, kando ya mji palikuwa na kisiwa cha maji. Pale katika kile kisiwa kulikuwa na wagonjwa wahitaji. Kwenye kile kisiwa ilikuwa inabidi kila mgonjwa, malaika alikuwa anashuka mara moja kwa mwaka. Akishuka anatoa yale maji machafu, anaacha meupe. Yule malaika akitoka, yule mgonjwa atakaye wahi wa kwanza, moja kwa moja anapata uponyaji.
Amen.
Sasa hapo kulikuwa na mgonjwa wa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na mgonjwa wa siku nyingi. Lakini Kristo alipofika alimtambua, akajua kwamba huyu yuko hapa muda mrefu hajapata uponyaji. Akamuuliza, unataka uponyaji? Unataka kufunguliwa? Yule mtu halikuwa hajui kuomba. Labda unaweza ukasema kwamba siwezi nikaombea ulimwengu, sijui kama iko na dhambi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu alikuwa hajui kuomba. Yesu alipomuuliza kwamba unataka uponyaji, alianza kulalamika. Akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kuniweka katika birika la maji. Alianza kulalamika. Alikuwa ajua kwamba anakutanana na Bwana wa uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamuuliza, lakini Yesu hakuangalia malalamiko yake. Alimwambia tu, jitwike godoro lako na uondoke. Moja kwa moja vishindo vya miguu yake vikapata nguvu.
Sema amen.
Moja kwa moja akapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata uponyaji.
Asante Yesu.
Yesu hakuangalia kwamba huyu mtu anaomba msamaha, hakuangalia hilo. Kwa nataka nikwambie kwamba usiangalia kusema kwamba mpaka yule mtu aombe msamaha. Hauwezi ukajua. Wewe ombea ulimwengu. Sema, Baba, huduma ambayo umeweka ndani yangu ni kubwa mno. Huduma ambayo imeweka ndani yangu ni ya kuombea wagonjwa wenye mahitaji. Baba, nawaombea kila mmoja aliye katika shida muda huu afunguliwe katika jina la Yesu. Ambaye amefungwa magerezani kwa vifungo vya kuonewa, Yesu fungua magereza. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wengi wanaofungwa magerezani kwa shida za kusingiziwa. Wapo wanaofungwa magerezani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wanaofungwa kama vile mitume walivyofungwa, wakina Petro walifungwa, Mtume Paulo alifungwa, lakini waliowaombea ni kanisa na watumishi mbalimbali. Kwa hiyo inabidi unapoingia katika zamu kuombea, ombea watu wote, magonjwa, gusa kila hitaji, ombea kila moja. Kupitia maombi yako Mungu atatenda muujiza na Yesu atawafungua, na Mungu awabariki.
Ile.